Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Najua utakuwa unakumbuka kuhusiana na gari ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa trending sana katika mitandao siku chache zilizopita. Story kubwa ikawa gari limeingia Tanzania, ni gari la peke yake, hakuna mtu ambaye amewahi kumiliki Tanzania, ni kijana mdogo sana ambaye anamiliki gari yenye thamani ya bilioni sijui nini. Story zilikuwa nyingi sana. Sasa kwa mujibu wa chawa wake Bwana Aristote anasema ile ilikuwa ni kama teaser tu, bado show kamili inakuja. Waswahili huwa wanasema kwamba yani kama ulikuwa unakula chakula vile ni vichapuzi tu, starter zile labda bites bites, msosi wenyewe unakuja mezani. Kwa mujibu wa Aristote anatujuza kwamba Diamond Platnumz ameagiza gari zingine mbili kali, asikwambie mtu. Na kama ambavyo unafahamu, hawa machawa pia wana nafasi kubwa, waga watu wanawachukulia poa tu wanapokuwa wanazungumza jambo, lakini ndugu yangu asikwambie mtu, yani machawa huwa wanakuaga kuna ukweli wanaufahamu. Kwa hiyo Aristote amefanya interview na akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Simba, kuhusiana na tuzo za BET, lakini pia akazungumzia ujio wa gari ya Simba ambayo hivi karibuni tutaiona inaingia mjini. Kwa mujibu wa yale aliyoyaeleza, anasema ni gari 0 kilomita. Hivi unaelewa 0 kilomita? Yani haijawahi kuendeshwa na mtu yoyote. Achilia mbali hizi gari zetu tunazitoa Japani zishaendeshwa. Aristote ana maneno. Hebu tumtazame kile ambacho alikuwa akikizungumza, then tuendelee kupiga story kuhusiana na haya mambo ya magari.
Wewe unaizungumzia
Kwenye kushinda kuna kushinda na kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mpambanaji, lakini asilimia 90 tunakuja nayo, kwa sababu vigezo vyote tunavyo, mziki mzuri tunao, muonekano tunao, kila kitu tumejipanga, tuko vizuri. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Wewe mwenyewe una suggest vipi, tunzo ije isije?
Inakuja Bongo.
Aristote inakuja jamani, na siku ikija, kwa sababu mimi wiki hii inayokuja magari yangu yote napiga chata za Diamond, magari yangu yote nachafua.
Wacha.
Watu wanaingia showroom wananunua Harrier, Lexus kwa milioni 34, milioni 35, mimi naichafua yote na chata ya Diamond. Ili mfae nini? Achaguliwe. Yani Harrier ikipita, Alphard ikipita, sijui ST ya mke wangu ikipita, ni chata za nani? Za Diamond. Hayo yote ni mapenzi ya my bro Diamond.
Nikushauri tujue kidogo bana. Gari ya Diamond tumeona Zari alipanda akapiga picha. Lakini pia tukaona yeye mwenyewe amepanda amepiga picha. Tunakujua Aristote mzee wa kuposti. Yaani lazima ungeposti. Unaongea sana, gari umeiona?
Gari ipo. Gari ipo. Ile ni expensive car bro. Sio gari ya kuzurura kama ST kama Uber. Ni expensive car. Spare zake zenyewe ni za kuagiza. Na sio ile moja, gari nyingine inakuja iko bandarini. Ni kijana pekee mwenye umri mdogo aliyeagiza gari 0 km inakuja na container. Sijui unaelewa? Si yale magari tunayonunua sisi tunaagiza used. Yaani inakuja na container yenyewe na mwenyewe anakuja kuichana mwenyewe nyumbani. Sijui unaelewa? Anaishusha kwenye container 0 km, mwenyewe akipiga start, gari inatema cheche, inatema maji. Sio moshi, inatema maji. Ushawahi kushuhudia 0 km wewe? Toka umezaliwa? Au unaona haya magari ya Japani haya wanaosema mapya. Hayo tunanunua ni yametumika yale. Ananunua 0 km. Bado kuna gari nyingine inakuja. Kwa hiyo kama magari yani mtatafuta sababu zingine. Nyumba tunazo, magari yapo, expensive car. Na kuna gari amenionyesha siku ile, unaona siku ile tulikuwa nimekaa naye, kanionyesha kuna gari fulani ameagiza, sitaki kutaja. Na ile kala atakuwa wa kwanza toka Tanzania umbe na Mungu. Haijawahi kutokea mtu mwenye gari hiyo. Sasa huyo mnayemsema mpinzani wake ajaribu kujipiga sata aone. Atachemka. Wala jiuze yeye na ukoo wake na wameneja wote ili wanunue hiyo gari. Gari gari kabisa. Nimemaliza bro.
Kama ambavyo umemsikiliza Bwana Aristote, hivyo ndivyo ambavyo alikuwa akitujuza waandishi wa habari, ambapo alikuwa katika birthday party ya Gigy Money, ndo akatujuza kwamba tufahamu kwamba Diamond Platnumz kuna gari mbili anazileta na kuna gari nyingine anasema juzi kati walivyokuwa katika shughuli Irene Uwoya, Diamond Platnumz alimuonyesha picha akamwambia tayari amekwisha kuiagiza na ni 0 kilomita itatua Tanzania. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wakimsema kuhusiana na ile gari nyingine ambayo Zari alipanda, Esma akaenda kuitambikia, ikasemekana alikuwa akitamba nayo. Basi watambue tu kwamba kutamba ndo kwanza kumekucha, Simba atatamba mpaka atatamba tena, kwa mujibu wa Aristote, kwa sababu wanasema kwamba hiyo gari inayokuja yani ni gari, achana na hivi vya EST vya mke wangu sijui nini nini, inakuja gari 0 kilomita. Na akasema kwamba yule mpinzani ambaye anajitia eti yeye ni mpinzani wa Diamond Platnumz hawezi kumiliki gari hizo, labda aende akajiuze yeye, sijui akauze na meneja wake, yani wajitoe kwa watu wengine wanunuliwe, ndo wanaweza kununua hizo gari. Lakini kwa kutafuta pesa hivi watasota miaka 800 hawawezi kununua gari hizo. Nadhani hapa ili dongo lilikuwa likienda kwa Harmonize, kwa sababu mtu ambaye sasa hivi watu wanamchukulia kama mpinzani wa Simba ni Harmonize. Kwa hiyo Aristote anavyoonekana alikuwa akimpiga dongo Harmonize moja kwa moja kwamba hata auze vitu vingapi, lakini hawezi kumiliki gari ambayo Diamond Platnumz anayo kwa sasa, au hata zile ambazo ameziagiza bado hazijafika nchini Tanzania. Na kwa kufuatilia tu, nadhani katika hizi ambazo Diamond Platnumz atakuwa ameziagiza, basi itakuwepo ile gari ya ndoto yake Rolls Royce, gari ambalo amekuwa akiliota siku zote na hata mara nyingi amekuwa akilitaja. Anasema siku akimiliki lile gari atakuwa ametimiza ndoto yake ya kumiliki gari anayoipenda kuliko gari zote duniani. Kwa hiyo tutarajie labda Rolls Royce inaweza kutua Tanzania hivi karibuni. So tuendelee kumsikiliza Bwana Aristote ambaye ametujuza, nadhani tutaiona inatua nchini Tanzania. Lakini kitu ambacho ametujuza, Simba ameagiza gari nyingine mbili tena kali, asikuambie mtu, 0 kilomita. Hayo siku lile tu Esma lilitambikia, ili sijui ndo litapelekwa Kigoma kwanza wazee wakalitazame au itakuwaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo katika hicho ambacho amekizungumza Aristote. Maoni yako yako vipi? Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.